Mbali na sifa zake za uzuri na kukuza utalii wa Kenya kwa tamaduni zake, jamii ya Wamaasai bado inapigana na tamaduni zilizokosolewa kimataifa katika ukeketaji na hata ndoa za utotoni. Mwandishi wetu Nancy Kering anatuarifu zaidi kutoka kaunti ya Kajiado.
Kaunti ya Kajiado ni mojawapo ya kaunti ambazo zingali kumulikwa kwa kuendeleza ukeketaji, licha ya kampeni na hamasisho kuhusiana na madhara ya ukeketaji kwa mtoto wa kike. Ukeketaji wa wasichana wachanga mara nyingi ukiwaacha makovu kwa maisha ya mabinti wengi hapa. Wanaposimulia yaliyowapata kwenye ujana wao, wanawake wengi hushindwa kustahimili hisia.
Tangu nikeketwe, maisha yangu haijakuwa sawa. Nahangaika kabisa.
Licha ya baadhi ya wanawake kupitia ukeketaji, wachache mno huwa na ujasiri wa kuzungumzia swala hilo. Katika eneo la Rombo, Kajiado Kusini, tunakutana na Joyce Tito ambaye anatueleza jinsi alikeketwa na kuozwa mapema.
Siku ya kufanyiwa ukeketaji nilipitia shida mingi kama kutokwa na damu sana, kuzimia, lakini baadaye niliweza kupona na nikakuja kujua kulikuwa na nia ya kuozwa mapema, na nikakuja nikatorokea nchi jirani ya Tanzania, maana mahali sisi tunaishi karibu na boda ya Tanzania na Kenya. Nikatorokea Tanzania na kutoka huko nikachukuliwa na serikali, na nilipoulizwa mahali nimetoka nikaeleza nimetoka Kajiado East. Kajiado East ndio mama yangu alitoka.
Safari yake si tofauti na ile ya binti huyu aliye na miaka 20. Mbali na kupitia dhuluma, anatueleza jinsi kuzaliwa na kuishi mpakani mwa Kenya na Tanzania kulitoa fursa yake kupitia kisu cha ngariba.
Mimi nilikuwa mwanafunzi, nilianza kusoma nilikuwa na umri wa miaka 10. Nilipofika darasa la 6, maisha yangu ikaanza kwenda vibaya vibaya. Babangu akaamua kujaribu kunitoa shuleni, kunipigania nitoke. Akajaribu kuniambia niende circumcision, nikajaribu kumwambia no, hakuna, kwa siwezi stahiriwa juu mimi sitaki kutahiriwa mpaka nimalize shule, na pia tena hiyo kutahiri msichana sio nzuri. Akaniambia hiyo ni must. Tukaargue na yeye, tukashindana na yeye, tukashindana hadi at long last nikakuja nikamheshimu, nikakubali kupitia hiyo circumcision.
Chifu wa eneo la Rombo pamoja na hata wakereketwa wa haki wanakiri kuwa tamaduni hii bado inahitaji juhudi zaidi kuimaliza.
Ile kitu ningeambia tu wakazi wa eneo langu ni kwamba sheria zipo ambayo zinalinda watoto. Kila mtoto ana haki zake, kila mtoto ako na haki ya masomo. Serikali imetoa masomo ni ya bure katika shule zetu za primary. Kwa hivyo kila mtoto lazima akuwe katika shule.
Ningeweza waambia washikadau wote, Wakenya wenzangu ambao wanatetea haki za wanawake na wasichana, ni vizuri tujadiliane wote, tuweke wote mikakati, tumalizane na hizi mila ambazo zimepitwa na wakati, ili tukue pia na Kajiado County ambayo imeinuka ama ambayo wasichana wameenda mbele na wameweza kutimiza ndoto zao.
Na japo mila hii inaendelea kushuhudiwa, jamii ya Maasai ina mengi ya kujivunia katika tamaduni zake kwa sekta ya utalii. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.